Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ya ummati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum wa fina. Mzee wenu ni sana Khalfan bin Salim bin Khalfan Aladawi. Leo inshallah biidhnillah subhanahu wa taala tunataka kuzungumza vipi tuzipambe nyumba zetu na maisha. Sipendi kusema vipi mzipambe nyumba zenu, nyumba zetu including mimi. Kuna shekhe mmoja anaitwa Sheikh Tariq Jamil, alikaa na matulab, wanafunzi wengi, akawa anawauliza jambo gani zuri tulifanye nyumbani hata yazidi mapenzi baina ya mume na mke, baina ya mume na mke na watoto, baina ya mume na mke na family, baina ya mume na mke na majirani. Naendelea kuzungumza mpaka ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikamiliha. Wanafunzi wengi pale wakasema dharuri tufanye halqa taalim nyumbani, tufanye darsi yani nyumbani. Wengine wakawa wanasema dharuri mihadharat, tujitahidi watoto kuwapeleka kwenye mihadharat, tusali kwa masauti nyumbani. Muhimu akawaambia amali saliha, akawambia mashaallah, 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 mambo yote mazuri, lakini jambo litozidisha mapenzi kwenye nyumba baina ya baba na mama na watoto na majirani na family na kila kitu, wa innaka la'ala khuluqin adhim, wa innaka la'ala khuluqin adhim, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Allah subhanahu wa ta'ala khaliquna, alotuumba, raziquna, anatupa riziki usiku na mchana, kamsifu kipenzi chake na kipenzi chetu, ufunguo wa kheri dunia wa kheri al-akhira, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Hakuna mwenye akhlaq, mwenye tabia nzuri kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata watu duniani wameingia kwenye Uislamu kwa sababu ya akhlaq zake, tabia zake. Hakuna kitu kama kuwa na tabia nzuri. Kwa hivyo leo kwenye nyumba tukawa tuna akhlaq, basi halqa taalim ya dars, watoto watasikiliza kwa vizuri. Ukazungumza na mke wako atakusikiliza kwa vizuri, ukazungumza na mumeo atakusikiliza kwa vizuri, ukazungumza na ndugu zako watakusikiliza kwa vizuri, ukakaa kutoa mihadhara kwenye manabir, basi watu watakusikiliza vizuri. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, sijaletwa hapa laana, ma bu'ithtu laana. Hajakaa kwenye manabir Rasul sallallahu alaihi wasallam kukaa kutukana watu, la. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Akhlaq, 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 akhlaq. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe akhlaq ya Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, atupe hikma ya Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Taban mustahili kuwa sawa sawa na Rasul, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema man tashabbah biqaum hushira ma'ahum, tushabihiana Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kwa kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala atatufufua yaumul qiyama na imam umma basharia kullaha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tukae na akhlaq na wake zetu na watoto wetu na ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rab amin. Ma'a salama wa billahi tawfiq. Ahsantum.